Harmonize ametangaza rasmi kuja na filamu fupi. So right now amegeuka kuwa mwigizaji inayohusu wimbo wake mpya unaokwenda kwa jina la Single Again. As you know, ana ngoma yake hiyo mpya na official video ya ngoma hiyo aliachia rasmi siku ya jana March 28. So muda wote ule kuanzia sasa ataachia filamu fupi ya wimbo wake huo unaokwenda kwa jina la Single Again. Kumbuka tu wimbo wake huo umebase on true story ya mapenzi yake yeye pamoja na aliyewahi kuwa mpenzi wake au mchumba wake, namzungumzia KAJALA Frida au KAJALA Masanja. Kwa hiyo hiyo filamu pia itakuwa imebase on true story ya yeye pamoja na KAJALA. That's why even mtu ambaye amemtumia umo as a video vixen anafanana kabisa na KAJALA. Amemtumia yule Karen Simba, anafanana na KAJALA. Kuna baadhi ya vitu kama ile kichwani kuweka zile nywele ni ajeni gani, right shape pia na vitu vingine ambavyo wanafanana fanana. So anakuja na hiyo filamu mpya na ametupa hii tuite sijui ni trailer sijui ni teaser ya filamu hiyo. Alikuwa anaongea maneno inaanza anasema kwamba damn, I never thought, I never knew love, one of those beautiful things, can change and turn to be a very painful like this. Kwamba sikuwahi kuwaza, sikuwahi kujua kama mapenzi kitu ambacho before always kinakuaga ni kizuri sana, kinaweza kubadilika na kuwa kitu kinachoweza kukupa maumivu kiasi hiki. So pengine Harmonize anapitia wakati ambao sio mzuri. As you know, right now tuko kwenye generation ambayo watu wanacheka usoni lakini moyoni wanaumia. Akasema kwamba I guess my mom was right, na fikiri au nahisi mama yangu alikuwa sawa when she said, aliposema it's too early for me to get to know somebody who loves me for real, kwamba ni mapema sana kumjua mwanamke ambaye anakupenda ile kweli, like for real. I just remember the time that I invested to her. Forget the money. The most beautiful thing and the most important thing is the love that I gave to her. Kwamba nakumbuka muda ambao niliwekeza sana kwake, sahau kuhusu pesa, lakini kitu cha muhimu zaidi na kitu kizuri zaidi ambacho niliwekeza kwake ilikuwa ni upendo ambao nilimpa yeye, nilimpa moyo wangu wote, lakini ndo hivyo tena, mambo yakawa tafran. Ehe, jamani mnamuelewa Harmonize. So hiyo ni kama trailer ya filamu hiyo ambayo itatoka nadhani muda wowote ule kuanzia sasa, na alishatujuza kwamba itakuwa na zaidi ya dakika 20 hivi. Sio kitu kipya by the way. Kuna baadhi ya watu wanaweza kuhisi pengine Harmonize amekosea, na Wizkid pia alishawahi kuachia short film yake ya ile album yake ya Made in Lagos, ile deluxe edition, mwaka tu kama mmoja hivi uliopita aliachia na ikafanya vizuri sana. So tusubirie tuone Harmonize pengine anajaribu kutuelezea chanzo cha yeye pamoja na KAJALA kuachana na vitu vingine kama hivyo. At the same time KAJALA pia siku ya jana baada ya Harmonize kuachia albamu yake hiyo alipost akaandika, hapa duniani kuna watu wanapenda kujitekenya alafu wanacheka wenyewe. Sasa ndio nini? Akika emoji ya kucheka pamoja na emoji ya kufumba macho. So watu wamehisi pengine ni dongo anamrushia Harmonize baada ya kumtumia video vixen ambaye anafanana na yeye. Maoni yako ni yapi? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean, comment section. Majina yangu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time.